Shukuru sana kwa kunipa nafasi ili na mimi niweze kuchangia mchango wangu katika hali ya uchumi wa taifa na makadirio ya mapato ya matumizi ya serikali kwa mwaka wa fedha ujao 2023-24. Kwanza naomba kabisa moja kwa moja niseme naunga mkono hoja hii na wala sitasubiri mpaka mwisho wa mazungumzo yangu, nataka niseme mapema, na natamka hivi kwa sababu kule Kinondoni na ndugu zangu wa Kinondoni na wananchi wa Kinondoni tunaiona bajeti hii kwamba ni bajeti ambayo ina maono na matarajio ya wana Kinondoni kwa hali kubwa kabisa. Na kwa hali hiyo nataka nimpongeze kwanza Mheshimiwa Rais, na mimi sichoki kumpongeza kwa sababu haya ambayo nitakwenda kuyazungumza yanaakisi pongezi zangu. Kwa nini nampongeza? Lakini nimpongeze mwananchi mwenzangu Mheshimiwa Mwigulu Nchemba na msaidizi wake Mheshimiwa Hamadi. Hao watu wanafanya kazi vizuri. Mimi ninawapenda kwa sababu wako creative, wanatuletea mambo ambayo yanamgusa Mtanzania wa kawaida kila siku. Na hii ndiyo maono ya Mheshimiwa Rais, mnayatekeleza kwa vitendo. Sasa kwa nini nasema nataka Watanzania? Manake leo nazungumza na taifa hili nikitoka bungeni, Watanzania wanisikie huko kwamba pale Kinondoni kuna kata inaitwa Kinondoni, ndiyo kata ambayo inachukua jina la jimbo lakini jina la wilaya ya Kinondoni. Kata ile kwa miaka yote hii tangu tupate uhuru haijawahi kuwa na secondary school. You can imagine. Yani hebu fikiria, kata iko mjini lakini secondary school ya serikali haikuwa nayo. Nataka nimshukuru Mheshimiwa Rais, mwaka 21 tukaja na ujumbe wetu hapa kuwaona mawaziri wa TAMISEMI kuwaeleza matatizo tulionayo pale Kinondoni. Wakatupatia milioni 600. Tunajenga shule ambayo ni afadhali imechelewa, lakini ni shule ya kisasa. Asante sana Bwana Mheshimiwa Mwigulu na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini sio hilo tu, hatukuwa hata na zahanati au kituo cha afya pale katika kata kubwa kama ile. Leo hivi tuna kituo cha afya cha kisasa, kasoro tu mtutafutie madaktari wa kutosha na wauguzi, maanake kile kisionekane kinapwaya, kitimie kabisa kile kituo cha kisasa. Lakini jengine ambalo nataka niipongeze serikali, ingawa hapa kuna tatizo kidogo, fedha ambazo serikali imetupatia, nilivyokuja kuomba fedha hapa milioni 600 zikapelekwa Dar es Salaam kwa ajili ya shule ya sekondari ya Tandale mwaka 21. Mheshimiwa Mwenyekiti na Mheshimiwa Waziri na mawaziri mliopo hapa, fedha zile hazikujenga secondary school. Tandale ni mahali ambapo pana idadi kubwa sana ya wananchi na hata mahitaji ya elimu kwa watoto wanaokaa pale, watoto maskini. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali ilifanya kitu wanaita household budget survey, kuangalia hali ya umaskini inaletwa na nini. Kaya ambazo hazina watu ambao wamekwenda shule, wamepata elimu ili wasaidie katika maisha yao, huwa wanatengeneza umaskini hasa katika maeneo ya mjini, kwa mujibu wa bajeti hii inavyoeleza. Sasa kule tumepeleka hela kwa ajili ya kujenga secondary school. Secondary school haijajengwa. Natamani serikali ichunguze sababu zilizofanya secondary school ile isijengwe na fedha zile zikapelekwa kwenye jimbo jingine. Mimi hiyo jambo linanichukiza sana, linatia doa kazi nzuri ya Mama Samia Suluhu Hassan. Naomba serikali ifanyie utafiti kwa nini secondary school Tandale, mahali ambapo pana primary school tatu, bado wanashindwa kuweza kupata secondary school. Nyingine nataka niipongeze serikali kwa kumalizia Mto Ng'ombe. Sasa hivi maeneo yale ya Magomeni, maeneo ya Ndugumbi, maeneo ya pale Makumbusho, mafuriko hayapo. Mmetusaidia sana kuokoa maisha ya wananchi pale. Na jingine ambalo tunalisubiri kwa hamu ni ujenzi wa mto Msimbazi pamoja na daraja la Magomeni. Hivyo watu wa Kinondoni wamekaa mkao wa kula wanasubiri haya mambo. Nataka Mheshimiwa Waziri aje tu awatoe wasiwasi kwamba mradi wa mto Msimbazi unaendelea kama ulivyopangwa, na najua kuna sasa hivi watu wanalipwa fidia kwa wale ambao watapisha mradi ule. Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa nataka niipongeze tena serikali kwa kazi nzuri wanaofanya ya kukusanya mapato. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali imeonyesha kwamba ukiangalia uwiano wa kodi na pato la taifa imejitahidi, imefikia asilimia 12.5. Hongereni sana. Lakini I wish, ningependa nione kwamba serikali yangu inakusanya angalau asilimia 15 ya pato la taifa kama kodi, kwa sababu huo ndio uwiano ambao utatusaidia kuondokana na budget deficit. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna nchi kama Lesotho wanakusanya asilimia 30.8 ya pato la taifa. Nchi kama Namibia asilimia 28.27. Zambia wanafanya vizuri asilimia 16. Ninapenda nione tunaweza tukajifunza mambo gani kutoka kwenye nchi hizi ili tuweze tukakusanya mapato ya kutosha. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna jambo moja ambalo nilikuwa nikiliangalia halinipi furaha, nalo ni linalohusiana na matumizi ya EFD. EFD inatusaidia sana kukusanya VAT. Sasa EFD ndio huko kwenye story ya kwenda kununua bidhaa, ukinunua unaambiwa na risiti. Oho.
Hitimisha Mheshimiwa.
Aha. Sasa nilikuwa naomba Mheshimiwa Mwenyekiti niambie serikali ifanye utaratibu wa kutumia mifumo. Elimu ya dai risiti, toa risiti haitusaidii. Tangu VAT imeanzishwa mwaka 2010 mpaka leo miaka 13 bado tunaimba wimbo huo huo na watu hawatoi risiti. Sasa ningeomba mtumie mifumo ya stock verification na stock controls ili kuweza kuondokana na shida hii ya utoaji wa risiti. Nikushukuru sana Mwenyekiti, asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Abbas Tarimba Gulam. Nilimuita
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number Regi mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.